Ndugu zangu waandishi wa habari, kama ambavyo tuliweza kuhabarisha umma wa Tanzania siku mbili zilizopita kwamba tungekuwa na kikao cha kamati kuu ya chama, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeweza kwenda na ratiba yetu. Kwa hiyo tunaendelea na kikao cha kamati kuu ya chama. Ni kikao cha kawaida cha robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2023 na 2024. Na kama ambavyo tumewaeleza na kama ambavyo inavyofahamika, mara nyingi vikao kama hivi vikikaa, basi tunapitia hali ya siasa, na mnaelewa kabisa kwamba tumekuwa kwenye operation ya chama kwenye mikoa huko ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kamati kuu nayo inapokea ripoti ya taarifa hizo na namna gani sasa chama kinajipanga kwenda mbele. Lakini nje ya hapo, kamati kuu pia inapokea taarifa ya kamati maalum ya chama Zanzibar na juu ya masuala mbalimbali yanayohusu Zanzibar. Kwa hiyo ni kikao cha kawaida tu na kinaongozwa na mwenyekiti wa chama mwenyewe taifa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, na ni cha siku mbili, kimeanza jana na tunatarajia kwamba tutamaliza leo. Sasa kwa kuwa kikao bado kinaendelea na hatujafikia tamati, maana yake kikao ni maazimio. Sasa maazimio nayo huwa yanafikiwa mwishoni na kupitishwa mwishoni. Kwa hiyo pale tutakapomaliza kikao, bila shaka tutakuwa na maazimio yetu juu ya masuala yote ambayo tumeyajadili na kuyazungumza na kuyaazimia kwenye kikao hiki, na kama ilivyo desturi yetu, basi tutawaomba ndugu zetu waandishi wa habari muweze kuja ili tuwaeleze yale tuliyoyaazimia kwenye kikao hiki, ili umma uelewe basi chama chao kimejadili nini na kimeazimia nini juu ya huko tulikotoka, tulipo na mustakabali wa huko mbele tunakoelekea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ijumaa karimu.
Kwa nini siku mbili?
Kwa nini siku moja?
Toa majibu.
Sasa kwa nini siku moja? Maana ukisema kwa nini siku mbili, yani kwa nini siku moja? Ni siku mbili si kutokana na ratiba ambayo mnayo na ajenda ambazo mko nazo. Mkiwa na ajenda moja mtakaa siku moja, mkiwa na ajenda mbili mtakaa siku mbili, mkiwa na ajenda tatu mtakaa siku tatu. Inategemea na mipango na ajenda ambazo zipo. Kwa hiyo kwa nini siku mbili, kwa nini siku moja? Mbona nikakuuliza kwa nini siku moja? Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na mara nyingi vikao vyetu vya kawaida kama hivi huwa mara mbili. Vinakuwa vya siku mbili kwa sababu ni vikao ambavyo vinajumuisha masuala mengi, tofauti na vikao vya dharura. Vikao vya dharura vinafanyika siku moja tu kwa sababu kunakuwepo na jambo moja tu la kujadiliwa na kuamuliwa.
Akidi imetimia.
Mheshimiwa John, maswali yako ni ya uchokozi. Kikao kinapoanza kuna mambo mawili yanafanyika. La kwanza ni dua, la pili ni kuthibitisha akidi. Sasa kama umeona jana tumekaa, leo tumekaa, maana yake akidi imetimia. Kusingekuwa na kikao kama akidi haijatimia.
Mmesema mna discuss masuala mbalimbali, baadhi yake ni masuala gani ambayo mnajadili katika?
Hapana, kama nilivyosema, tumekuwa na operation ya chama ya kanda ya Ziwa. Kamati kuu lazima ipokee ripoti na ione nini kinachoendelea. Nimezungumza hali ya siasa. Hali ya siasa ni kapu linalobeba masuala mengi sana. Kwa hiyo nikianza kuyataja bado hala hayawezi, lakini tunaposema ni hali ya siasa, kwa hali ya siasa inabeba vitu vingi. Kuna ripoti mbalimbali za utendaji kama nilivyowaambia, ni robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2023 2024. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana. Kuna ripoti mbalimbali za mwaka uliopita ambazo na zenyewe lazima sasa ziletwe kwa sababu ndo tumefunga mwaka. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu, hakuna jambo lolote la ajabu, na kama nilivyowaambia kwamba tutakapomaliza ni kikao cha kawaida. Narudia tena, unajua kukiwa na kikao cha dharura mtu ni rahisi kuuliza ni dharura ipi, lakini kikao cha kawaida ni kikao cha kawaida. Katiba ya chama inaelekeza kamati kuu ikae angalau mara 4 kwa mwaka. Sasa ni kikao cha kawaida kabisa, na baada ya kutoka hapa kama ambavyo nimewaeleza, tutawaita kuzungumza na nyinyi na kuwahabarisha kwamba kitu gani tumekiazimia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.